Safi zaidi basi mtazamaji wangu wa Ugo Media, karibu tena basi katika channel yetu. Na pia mtazamaji, ningependa zaidi kueleza mambo ambayo basi yameweza kuwa yakitendeka nchini Tanzania. Tumeweza kuona basi machafuko ambayo yameweza kuwepo nchini Tanzania, wengi basi wakiweza kuona kwamba basi wameweza kufungiwa katika mitandao za kijamii, na hii basi huenda ni sababu ambayo basi inafanya kuona kwamba waigizaji wengi basi utaona kwamba hawajakuwa basi wakiposti kazi zao katika mitandao za kijamii, na tunaona kwamba basi baadhi ya vyombo vya habari nchini Tanzania bado vimefungwa, na jambo kama hili basi limeweza kusababisha zaidi waigizaji wengi hawajakuwa wakiposti kazi zao. Je, hili basi linaathiri vipi wasanii? Na mambo kama haya basi utaona kwamba mara nyingi basi yanakuweko katika mitandao za kijamii. Basi karibu niweze kueleza mengi kuhusiana na jinsi ambavyo basi mambo haya yameweza kuathiri nchi ya Tanzania. Na pia mtazamaji, kumbuka kwamba subscribe katika channel yetu ili basi uwe kwa kwanza ili basi kupata taarifa hizi. So niweza kueleza kuhusiana yale ambayo yameweza kutendeka Tanzania na pia yameweza kuathiri wasanii wa wapi, au wasanii wa gani ambao wameweza kuathirika zaidi katika tasnia hii na content ambayo inaifanya. Alright. So mtazamaji, nikiwa hapa katika basi mtandao wa YouTube, ningependa zaidi kuangazia baadhi ya wasanii ambao basi wameweza kuwa wakiposti kazi zao, lakini sasa hivi basi inakuwa vigumu zaidi wao basi kuposti kazi zao, ikiwemo huyo basi ambaye ni Clam Vevo. Clam Vevo zaidi nikiweza kuangazia mtandao wake wa YouTube, kumbuka kwamba basi jambo hili huenda basi limeweza kumwathiri zaidi. Tukiweza kuangazia basi Big Boss episode ya kwanza basi iliweza kupokelewa vizuri. Episode ya kwanza basi iliweza kuwa na zaidi ya views 900,720, na utaona kwamba jambo kama hili basi liliweza basi kuona kwamba inapokelewa vizuri, lakini utaona kwamba machafuko yalivyoendelea basi nchini Tanzania, aliweza basi kuwa anaposti katika episodi ya pili na aliweza basi kuposti kazi hiyo, lakini utaona kwamba haijapokelewa vizuri zaidi, ingawaje basi imeweza kupata zaidi nusu milioni pale ya views, lakini basi utaona kwamba wakati huo ndio ambao basi kazi mambo yaliweza kuchacha zaidi basi nchini Tanzania. Kumbuka kwamba zaidi Clam Vevo zaidi si mtu wa kuchelewa zaidi basi kuposti kazi, lakini tunaona kwamba episodi ya tatu basi imeweza kuchukua muda. Ni baadhi ya wasanii ambao basi huenda wameweza kuathirika. Ukiweza kuangazia katika upande wa post, bado hajaweza kuposti chochote tangia basi alipoposti wakati huo. Aliweza basi kuangalia channel nyingine ikiwemo Mr. Kicheche au Kicheche. Nikiweza kuangazia kumradhi, Kicheche. Kicheche basi pia tuweze kuangalia basi iwapo yeye jambo hili au mambo haya yameweza kumwathiri vipi. Utaweza kuona kwamba Kicheche pia tangia basi aposti video yake ya Kibenteni episode ya 16 siku 10 zilizopita, na utaona kwamba basi hajaweza kuposti tena, na pia video hiyo utaona kwamba jinsi ambayo iliweza kuwa haitazamwi zaidi, huenda basi ni baadhi ya sababu ambazo zimeweza kuathiri zaidi wasanii wengi nchini Tanzania au waigizaji wengi nchini Tanzania kuona kwamba kazi zimeweza kuathirika zaidi. Utaona kwamba video za Kicheche basi hazijapokelewa vizuri zaidi. Hii Kibenten episode ya 16 basi iliweza kuwa na watu 4,200 tu ambao basi waliweza kutazama video hiyo ya episode namba 16. Ukiona kwamba basi jinsi ambavyo basi machafuko yaliweza kuingia nchini Tanzania, mambo yakaanza kuathiri zaidi. Tuweze kuangazia basi channel nyingine ya mwisho ikiwemo Donta. Acha tuone Donta TV iwapo basi wameweza kupost, iwapo Donta TV ya Kevin iwapo basi imeweza kupost. Donta TV nikiweza kuangazia pia kwa upande wao pia nao utaona kwamba haya mambo basi ya uchaguzi iliweza kuathiri, kwa sababu utaona kwamba hii series ambayo anaendelea nayo inajulikana kwamba bado natafuta, basi aliweza kufanya episodi ya kwanza ilipokelewa at least 300,000. Kisha basi akaweza kupost tena bado natafuta baada ya siku 12. Kisha utaona kwamba mara ya mwisho zaidi utaona kwamba video hiyo jinsi ambavyo iliweza kupokelewa, aliweza kupost siku 7 ziliweza kupita, na utaona kwamba jambo hili basi limeweza kusababisha hawajaweza kuposti tena.
na huenda basi kazi zao zikaweza kuchelewa zaidi kutokana na machafuko ambayo bado yako nchini Tanzania. Na pia mambo mengine basi ni kuhusiana tu na jinsi nimeweza kueleza kwamba siku 7 ziliweza kupita, utaona kwamba bado hajaweza kupost, lakini Kevin aliweza kuposti leo basi katika posti yake akiweza kuposti kuhusiana na hii part 3 ya bado natafuta. Kisha basi pia umeweza kuposti siku ya leo basi kuhusiana na jinsi ambavyo mambo yalivyokuwa katika ikiweza basi kuweka pale emoji za majonzi, mambo yanakuwa vipi. Na mtazamaji, naweza kueleza tu kwamba basi mambo kama haya ya uchaguzi yameweza kuathiri mengi zaidi nchini Tanzania, na kuona kwamba baadhi ya channels zimeweza kuchukua muda kuposti picha zao au kuposti basi kazi zao. Nikiweza kuangazia pia Donta Family, basi pia nao siku 9 zilizopita ndipo basi waliweza kuposti, hadi wa sasa hawajaposti chochote. Kuna mtu mwingine ambaye basi tunaweza angalia, ambaye basi tunaweza kuona kwamba huenda basi mambo haya yameweza kuathiri. Na kufikia hapo basi mtazamaji, sioni mtu mwingine wa kuposti, endelea.